Outcomes. Ukienda kule West Africa, nchi ya Burkina Faso, nchi ya Niger, nchi ya Mali, nchi ya Gabon, walipitia changamoto zile sisi tunapitia sasa. Nchi mambo kulikuwa na uchumi haifanyi vizuri, watu hawana kazi, vijana hawana maisha, na wakaweza pia kujieleza. Lakini ukienda kule zile nchi, baada ya vijana kujieleza, hawakupata ile wanataka, kwa sababu badala yao kupata ile wanataka, majeshi ndiyo ilichukua zile nchi. Ukienda kule Misri, Egypt, pia wale vijana ambao walijitokeza kusema mambo ni mbaya na tunataka mabadiliko, pia kwa bahati mbaya tena, kwa kutokuwa na mipango mizuri, majeshi ndio walichukua na wakaweza kuvaa nguo za raia, wakasema basi sasa mabadiliko iko. Ndugu zetu hapa Sudan, vijana pia walijitokeza, sio mbali, ni karibu miaka 2-3 imepita, na wakasema mambo haiendi vizuri, lakini kwa sababu mipango haikuwa mzuri, mwishowe majeshi ndio ilichukua. Na ukienda kule Sudan hapa sasa, kuna wanaume wawili ambao wamevimba kama ndovu, ndio wanachapana na watu wanakufa. Na wale walisema mambo si mzuri, wengi wako jela na wengine wamekufa. Na ndio sisi, mimi nataka kusema, kutoa shukrani kwenyu kama wakazi wa Busia. Ni kweli tuko na haki ya kujieleza, lakini tujieleze kwa njia ambayo itafanya nchi yetu kuwa bora. Na ndio mimi nataka kusema kama mmoja wenyu, vijana wetu wa Gen Z wana malalamishi ambayo inafaa isikizwe. Tunaelewana hiyo? Lakini pia tunasema tusiharibu nchi ili watu wengine nao wakuja ambao hawana nia ya kusaidia maGen Z watake advantage. Na ndio mimi nilikuwa wa kwanza kumuunga kiongozi wangu mkono Raila Amolo Odinga, kumwambia sisi tuko na maneno mawili. Mimi baba, nimeona sasa umeamua kuwa top diplomat in Africa. And you cannot be a top diplomat in Africa when your country is burning. You must stabilize your country. And to stabilize your country, you can't stabilize your country when you are not talking to each other. Na ndio vile mzee alisema sisi wote ni Wakenya, lazima tuweze kuzungumuza. Mimi namuunga my kiongozi Raila Amolo Odinga mkono mia kwa mia kwa kusema lazima Wakenya wazungumuze. Tumeelewana hiyo? Sisi tunamuunga mkono hiyo mambo kwa sababu hatutaki watu wamchafulie. He's a top diplomat now kwa Afrika mzima. So huwezi kusema wewe ndio utaenda kuleta amani katika Afrika na watu wanataka wewe uzunguke zunguke huku useme ati ya watu wasielewane. So I want to thank him. Kenya ni yetu wote. Kuna nafasi sasa Gen Z wametusaidia. Wale walikuwa wanafikiria ati ndio wako na shares za Kenya, ati ndio shareholders. Now we are all shareholders. Sisi wote ni shareholders. Na mimi nikitoka hapa naenda Nairobi kuhakikisha kwamba hiyo maneno inafanyika. Tumeelewana hiyo? Sisi tumetetea nchi hii na watu wamekufa na watu wamefungwa. Tulikuwa wakati ilikuwa detention without trial, hata ulikuwa huwezi kuzungumuza. We have come a long way. Hata vyama vingi vilikuwa havikubaliwi. So hauwezi anza kututisha sasa, ni kama sisi pia hatujakuwa katika ile street. We have been there. We are battle hardened. Usituone kwamba sasa tunafanya kazi ingine ufikirie tumesahau pahali tulitoka. We have been in the trenches and we know what it means to be in the trenches. Watu wengine ndio wanakula tear gas sahi ambayo imewekwa marashi. Kulikuwanga tear gas kali kabisa. Ukikunywa unakohoa mpaka unakufa. Mapafu yako yote inapasuka. Because there were no human rights kuangalia hiyo maneno. Wewe ukishikwa detention hakuna mambo ya koti. Wewe unapelekwa Nyayo House kule unaozea huko. Ndugu yetu hapa Adungosi alikufa kule wakitetea hiyo maneno. So don't try to threaten us. Sisi tuko hapa kwa sababu tumepigiwa kura because Kenya is a democracy. After another 2 to 3 years tutakuwa tena na kura.
Wewe pia kuja simama kura wakupigie. Tunaelewana hiyo? But don't tell us to hand over our country to unknown entities. We can't hand over Kenya to unknown entities. We can also go back to the streets if need be. So watu wasitushitue kabisa. Sisi tunamuunga, we know that our leader is wise. He has been through these things. Sisi 2007 tulinyang'anywa kama tumeshinda. Kibaki akaapishwa usiku. But baba akasimama akasema nchi ni kubwa kuliko. What other sacrifice do you now want to tell us here? Tumeelewana hii maneno? Kenyans must talk to each other. We can't destroy this country. Tumeshikana. It doesn't matter who the occupier of the office, hata kama hatumtaki. Yes, sio mwenye nchi. He's just there because he was voted for. Now same Kenyans can still vote for somebody else. But Kenyans must be given opportunity to stabilize the country, to take the country forward. So tuendelee kuzungumuza. Na ile maneno vijana wamezungumuza ni ya ukweli, ni shida tuko nazo. Tumeelewana hiyo? Hiyo ni ukweli. Those problems must be sorted out. But that does not mean we should destroy our country. We can't destroy our country. Na hakuna mtu yuko na haki hii Kenya kuliko mwingine. Tunashikana hiyo? So hiyo tuelewane. So watu wa Busia mimi nawapea kongole. Because anybody, saa ile nyinyi mlikuwa mnakufa hapa, wengine walikuwa wanakufa. Sasa shida ni nini? You have seen what it means to die. So mtu asikupigie mastori mingi hapa. Tumeelewana hiyo? So wangapi wanasema tumuunge Raila Amolo Odinga mkono afanye mazungumzo? Mmekubali? Mnakubali hiyo? Bas, wacha mimi niende Nairobi ni reinforce mambo ya dialogue. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mgeni wetu wa heshima, gavana. Kabla hujaketi gavana, kuna wakulima ambao wanataka kukupatia zawadi na ni zawadi ya ndizi. Hii ndizi ukiiona gavana, hii ndizi ni kilo 40, 40 kgs, na inapewana na mkulima ambaye anafahamika kama Moses Ngolobe kutoka Matayos South Ward. Haya, makofi. Baada ya hapo tutakuwa tunaelekea kulaunch pikipiki. Natumai mlikuwa mmeelezwa. Tafadhali tusonge nyuma, picha ichukuliwe vizuri. Hiyo ndizi ni kilo 40, imepandwa tu kwa udongo ya Busia hapa eneo bunge la Matayos South, na mkulima mwenyewe anafahamika kama Moses Ngolobe. Asante. Baada ya hapo twende kwa pikipiki, tractor. Tusonge nyuma tafadhali. Tractors. Okay. Tractors tafadhali, to launch, we start with the tractors. Tusonge nyuma tafadhali. Hatujamaliza. Tusonge nyuma tafadhali, hatujamaliza. Tuna launch tractors ambazo ndio hizo ambazo zitakuwa zikienda kwa road tofauti tofauti. Haya, motorbike. Mgeni wetu heshima, motorbike ya kwanza ambayo inaenda ni ya Buhayo Central. Buhayo Central, in that order please, we should be organized. In that order, Buhayo Central, Marachi Central, ndio hizo zikienda Marachi East, Bwiri Ward, Marachi Central. Aya, driver wa Buhayo Central ndio huyo anaenda. Fungua njia tafadhali, tafadhali utagongwa na pikipiki. Marachi Central ndio huyo pia kwa afate. Marachi East pia afate namna hiyo hiyo. Marachi East. Marachi East anayefuata ni Bwiri Ward. Bwiri Ward mahali ambapo mwenyekiti wa Agriculture Committee anatoka. Bwiri Ward tafadhali afuate. Next ni Buhayo West. Buhayo West. Buhayo West tafadhali, alafu Angorai. Angorai afuate. Next ni Marachi North. Marachi North tafadhali, alafu Kingandole. Marachi North alafu Kingandole Ward wafuate kwa njia hiyo hiyo. Afuate kwa njia hiyo hiyo. Aya, Kingandole afuate, alafu Buhayo Central. Alafu twende Chakol North. Chakol North.
Hao zinaenda kwa extension ku strengthen ward based level extension. Haya, asante namna hiyo. Haya, next tutakuwa tunaenda kwa tractors. Oh, bado hiyo pikipiki ya Chakol North. Chakol North, tafadhali jaribu, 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 jaribu masaa. Jaribu, jaribu masaa tafadhali. Chakol North ndio hiyo anaenda. Haya, tractors. Tractor hizi pia ndio hizi zimeingia. Hii ni batch ya kwanza, tena zingine zitakuwa zikikuja. Hiyo ina maana kuwa gavana ameweka kipaumbele ukulima na kuhakikisha zinafika nyanjani kwa wale wakulima wa nyanjani, waweze kuwafikia kwa kila eneo bunge, kuhakikisha kuwa kilimo kinakuwa bora na tunazalisha. Endapo tutakuwa na mazao bora, hakikisha tutakuwa tunajikimu, tutakuwa na food security. Asante. Tractors pia ndio hizo zinakuwa zinakuwa launched. Tena bado tunatarajia zingine ambazo zitakuwa zikiwa launched namna hiyo hiyo. Asante sana, asante sana. Haya, asante. Ningeomba kabla vile tulianza na maombi tumalize na maombi. Ningeomba vile tulikuwa tumeanza na maombi tumalize na maombi tafadhali. Wacha tu, peana zawadi wamama soko. Soko Posta wanapeana zawadi tafadhali haraka haraka, alafu tupate maombi. Ni mzuri tulivyoanza na maombi na vile vile tumalize na maombi. Haya, Soko Posta ndio wao wanapeana zawadi. Asante. Thank you very much. Thank you very much. Tutapata maombi. Naomba sote tusimame kwa maombi, alafu kisha baadaye wimbo wa taifa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe mtakatifu wa watakatifu, kimbilio tosha katika maisha yetu. Asante maana umetuonekania tangia tuanze mpaka tumemaliza.